Namna hiyo. Ali, tugeukie katika upande wa hizi mechi back to back derby, mnakuja na Club Africain. Mnaangaliaje kwamba kikosi kinawezaje kuweza kukabili hizo mechi zote? Nyinyi kama kitengo cha habari na mawasiliano, lazima mtakuwa mmefanya mawasiliano labda na kocha na benchi la ufundi, mkajua labda kuna tatizo labda naendelea na vitu vingine.
Hapo kuna mchezo mgumu dhidi ya Club Africain, alafu kuna mechi dhidi ya Simba. Hiyo ni vitu viwili hivyo. Kuna mechi ngumu dhidi ya Club Africain, alafu kuna mechi yetu na Simba. Kwa hiyo hii mechi na Simba hii tutaitumia kama nilivyokuambia kuandaa silaha zetu kucheza mechi ngumu. Kwa hiyo wala si jambo linalotuumiza kichwa. Si ratiba ngumu. Labda hapa ingekuwepo labda tunacheza labda na Azam FC hapa afu Club Africain. Nikwambia kuna mechi ngumu mbili. Lakini tuna mechi ngumu ya Club Africain afu tuna mechi yetu na Simba. Kwa hiyo tutamaliza hapa afu tutaendelea kule kwenye mechi ngumu.
Okay, huko upande wa pili Ahmed Ally anasema wanakwenda kupiga kwenye mshono, wakiamini kwamba ametoka kupigwa na Al Hilal na wanajiamini kwamba wanakuja kuwapiga. Ahmed Ally unamfahamu, umekaa naye unafahamu, lakini sasa mko katika vitengo tofauti, wewe Simba, wewe Yanga, labda unaweza kumwambia nini?
Uzuri ndugu zetu hawa chumba wanakijua. Yaani chumba cha operation ambao huwa tunawafanyia wanakijua. Sisi jukumu letu ni kutegesha tu mlango. Wataingia. Wala hatuwezi kujibishana nao kwa sababu unajibishana na mtu ambaye anajua nini kinakwenda kutokea. Yaani wanajua kabisa kwamba chumba namba fulani nikiingia mule ni sindano tu. Kwa hiyo sisi wala hatuwezi kujibishana nao. Sisi tunawakaribisha Benjamin Mkapa, watapata kama ambacho waliwahi kukipata wakiwa wanakuja pale. Kwa hiyo wala hatuna presha nao, na hivi wananchi tuna simanzi, tuna uchungu, tuna hasira zetu. Limekuwa jambo la kheri, mechi inayofuatia ya kuturudishia faraja imekuja mtani. Kwa hiyo tutahakikisha wananchi wanafurahi. Na wallahi mimi nimefuatilia watu wamemiss sana kutetema ndugu yangu. Yaani nchi imemiss mno kutetema.
Mayele Fiston.
Yaani nchi imemiss kutetema. Sasa lazima tupate mahala ambako wananchi wanatetema kidogo. Kwa hiyo lazima turudi kidogo kwenye mechi yetu hiyo, tuteteme afu tuende kwenye mechi ngumu.
Hali ya mchezaji huyo ikoje na morali yake kuelekea mchezo huu? Nakumbuka ngao ya jamii ndo aliamua baada ya Simba kuwatangulia nyinyi kufunga bao la Pape Sakho, alikuja katika kipindi cha pili na akafunga mabao mawili. Ngao ya jamii iliyopita alifunga yeye pia ya msimu wa 2020-21.
Mayele ni mchezaji wa kucheza michezo mikubwa. Ndio maana nakwambia hii mechi ya Simba ambayo aliwakosa kipindi kile, aliwaambia hadharani kwamba nina deni na hawa watu. Na yeye ni mtu wa maneno yake, amelipa ile deni. Juzi wakati anashuka kutoka Sudan, aliwaita waandishi akamwambia leo nataka nizungumze. Si mlimsikia amezungumza? Yes, kwa hiyo Mayele anajua frustration ambayo wako nayo mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo anajua mahala pekee kwanza kwa kurudisha mudi yetu ni kumkanda huyu bwana. Kwa hiyo tuna wachezaji ambao focus yao imetulia, wala hawayumbiyumbi, na wanajua huu mchezo ni muhimu sana kwetu. Yaani ni muhimu kwa sababu tunahitaji kutafuta mudi nzuri kuelekea kwenye mechi ya Club Africain. Hapa tulikuwa tunacheza na timu nyingine hapa, tungeshinda hapa, mngeona kawaida. Kwa at least amekuja huyu ambaye tukimkanda huyu na wajumbe wenzake wote watasikia bana Young Africans amemkanda yule bwana vizuri, sasa anakwenda kucheza na Club Africain. Unajua Yanga baada ya kutolewa na Al Hilal, eti ndio story yote imebadilika. Yaani nyinyi waandishi wote mmeweza kuiona Yanga kama timu ndogo yani. Yaani kama timu ya kawaida. Sasa sisi hatuwezi kujibishana na nyie kwa maneno. Sisi tutamtafuta mtu ambaye nyie mnaamini mkubwa, tutamkanda. Tukiweza kumkanda yule, nyie mtaanza kutuandika vizuri. Mtaanza kusema ubora wa Yanga ulipo. Kucheza michezo 42 sio mchezo. Taifa hili toka wanaipata uhuru, hakuna timu imecheza michezo 42 ya ligi bila kupoteza. Ni Young Africans pekee. Lakini hiyo heshima yetu mmeificha kwa sababu tumetolewa na Al Hilal. Sisi hatuwezi kuwajibu nyie bwana, sisi tuna uwezo huu, hapana. Sisi tutamtumia huyu ambaye nyie mnamsema ana uwezo, tutamkanda na mji utarudi kuwa shwari kabisa. Yaani hizi kelele zitapungua. Mji utakuwa shwari kabisa. Wenye kuzungumza kwa sababu tutazungumza, wenye kukaa kimya watakaa kimya.
Mnakosa chochote kutokana na Bernard Morrison kukosa mchezo huo?
Hapana, hatukosi chochote kile kwa sababu tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza huo mchezo na kupata matokeo bila Bernard Morrison. Tulishawakanda mabwana bila Morrison. Kwa hiyo tunaweza kuwakanda vizuri tu kwenye mchezo huo. Morrison nafikiri ana jukumu kubwa la Club Africain na anatakiwa ajiandae na hilo. Anatakiwa awalipe mashabiki wa Young Africans performance bora zaidi kwenye mchezo huo kwa sababu lengo letu ni kucheza group stage.
Hii kazi ya hawa bwana kila mbundo anaweza kuifanya vizuri tu. Hii kazi ya hawa bwana kila Nkane wanaweza wakaifanya vizuri tu, vizuri kabisa.
Mnawachukulia poa hivi?
Sasa sio hatuchukui poa, hatuchukui poa, ila kwa quality ya wachezaji wetu wanaweza wakawakanda vizuri tu wale bila Bernard Morrison.
Na wanatamba wanafiri.
Nani?
Firi ile moto spirit.
Nani anatamba?
Oh.
Wana jumia, yani kuwaelezea. Wale wanajua, yani vizuri kwamba wale wanajipapatua akiwa wanajua kwamba tukiingia hapa nini kitafuata. Na ndio maana wakipataga sare wanatoka pao wanasherehekea mpaka Mbezi, yani wanakimbia mpaka Mbezi. Kama hapa tumepata sare kwa Yanga leo. Kwa hiyo sisi tunajiandaa kwa ajili ya kuwatumia wale kuwa sample yetu kwa ajili ya Club Africain. Yaani tutawatumia kama sample hivi ya kuendea Club Africain.
Okay. Ali Kamwe, mwisho kabisa, labda unaweza kumwambia chochote afisa habari mpya wa Azam FC ambaye
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.